Mwaka huu 2025 Harmonize alitangaza kwamba ataachia albamu yake mpya, ambapo hajaweka rasmi kwamba ataachia tarehe ngapi, lakini alisema kwamba mwaka huu 2025 ataachia albamu yake mpya. Sasa amesema kwamba katika hiyo albamu ambayo atakayoiachia atafanya listening parties nyingi, kwa maana ya kwamba amesema atafanya listening parties na media, lakini pia baada ya hapo, baada ya kufanya listening party na media, atakuja kufanya listening party na ma DJs. Baada ya hapo kuisha, ataandaa tena shughuli nyingine ya kufanya listening party of course na influencers. Baada ya hapo atakuja kufanya listening party na wasanii, watu maarufu na wengineo. Sasa huu ni utofauti ambao jinsi tulivyomzoea Harmonize ama wasanii wengi ambao tumewazoea kwenye industry ya muziki ni kwamba huwa wakifanyaga listening party huwa inakuwa ni moja, tumezoea. Maybe unakuta msanii ameandaa tukio lake la listening party, maybe alifanyia maeneo ya Serena ama anafanyia maeneo ya Mlimani City na vitu kama hivyo, inakuwa ni moja. Lakini this time around nani Harmonize anasema anafanya listening party zaidi ya moja, kwamba atakuja kufanya listening party na ma DJs, lakini pia atakuja kufanya listening party na vyombo vya habari, lakini pia atakuja kufanya listening parties na madancers, baadaye anakuja kumalizia na wasanii na watu maarufu. Sasa wewe una mtazamo gani juu ya hii post? Unafikiri hiyo budget ya Harmonize ya kufanya listening parties tofauti tofauti kama hizi, unafikiri ana uwezo wa kukidhi wa kuafford hii budget ya kufanya listening party zaidi ya moja? Hebu tuambie una mtazamo gani juu ya hii post ambayo tumekuwekea hapo. Ndio Nje ya Box TV kwa taarifa zaidi.